Ya niko mu Stade des Martyrs, ndio stade hii, stade ya mzuri ina réaliser conditions zote za siku kupokea Coupe du Monde, sauf Mkongo tulikuwa na stade kama hizi sita. Problème niliona ku niveau ya Kinshasa, bato bajui kuinvestir mu domaine ya restaurant. Les Kinois mangent trop, batu Kinshasa kukingali carence ya marestaurant, abajui comment kuentretenir ma restaurant. Mu domaine ya restaurant muko pesa imwe ya ajabu, lakini batu uona kama vile nje ya stade itawaonyesha eko espace yote iko vide. Or ni fasi kabisa mtaweza kushauria uko na projet kuja kuinvestir Kinshasa mu restauration, muko franga franga, kwa sababu restaurant inaomba vitu hivyo viwili: kujua kupika, esthétique na usafi na kuwa na innove kila wakati, parce que tuko déjà munani ya mumonde ya innovation. Ndio Stade Martyrs ya Kinshasa. Donc Kinshasa ikingali vide kwa kufanyia business ya restaurant. Na hii ndio sortie hivi tunatoka nje ya stade. Nataka niwaoneshe espace sasa yenye iko bure yenye watu wataweza kuinvestir juu ya business. Wewe unaona kama hapa hivi ni hii kantine hivi inakuwa nafunguliwa juste siku ya match tu. Oh, fasi ya stade
Tomwiro image.
siku samedi dimanche ndio wanakuwa nafungula tu na masiku ya mamachi. Oh, samedi dimanche ni wakati ya kufanya maactivités mingi mingi, na sisi bakongole tuko najua sport ni kabumbu tu. Or mu sport muko madiscipline ya mingi mingi sana. Hii ilikuwa fasi ilikuwa busy surtout il fait beau à Kinshasa. Météo yenyewe tu ni ya mzuri. Leo niko nawaambia ni 35 degrés. Hiyo yote semaine ilikuwa kuanzia 25 kupandisha mpaka 35 degrés. Cela veut dire ni nafasi ya kutengeneza franga na kufanya franga na kuingiza franga. Okay, merci.